As we speak today, due to pragmatic leadership by President William Ruto, Kenya is now respected not just in Africa, but in the entire world. And we want to say we are proud that African leaders have identified President William Ruto as a leader who will lead this continent to be respected by the rest of the world. And the outcome of the Africa Climate Summit under President William Ruto is the first step of our continent to be.
Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Si mliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu wanauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyu ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpagie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumwombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini. Si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale. Siku tulikuwa na marais ya Afrika alikuwa pale. Na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo.